KASI MEDIA. Wow.
Jifunza kutengeneza roboti za trafiki, roboti za kusaidia kuchora pale, roboti za gari za mashindano.
Kama yani hivi vifaa vinavyoonekana, umeme unatoka katika hichi chombo.
Moto wenu unafanyaje kazi? Pikipiki yenu inaweza kwenda mbele tu au na reverse inaweza, inafanyaje kazi?
Mimi naitwa Abdul Mwanja, mimi ni consultant wa kampuni ya InDrive. InDrive ni kampuni ambayo inahusika na taxi mtandao hapa nchini, lakini moja katika majukumu yake pamoja na kurahisisha usafiri wa taxi mtandao, pia inatoa huduma kwa jamii. Katika malengo yake ya kurudisha inachokipata kwenye jamii, ina programu inaitwa Begin IT. Begin IT ni programu inawawezesha vijana wadogo kujifunza juu ya IT. Kwa hiyo kinachoendelea hapa, kwa kushirikiana na makampuni mbalimbali ya IT, tumeandaa mafunzo ya kuwawezesha vijana wadogo wa shule za msingi na sekondari kuwa wabunifu katika teknolojia. Kwa hiyo hicho ndicho kinaendelea kwenye ukumbi huu. Kuna vijana kutoka shule mbalimbali za Dar es Salaam na za mikoani wanapewa uwezo wa kujifunza na kuwezesha wawe na interest kwenye teknolojia. Kama unavyofahamu, ulimwengu tunaoenda nao sasa ni ulimwengu wa teknolojia.
Naitwa Albariki Kivuyo, ni Driver Acquisition Supervisor wa InDriver kwa Tanzania na Kenya. Na leo tuko hapa katika moja ya project zetu ambayo inaitwa Begin IT. Na project hii hapa ni moja kati ya project nyingi za kampuni ya InDrive ambazo zimekita katika kurudisha kwenye jamii, katika kutengeneza mahusiano mazuri ama kuwa na ukaribu na jamii ambayo tunafanya nayo kazi. InDrive ni kampuni ya usafirishaji, kampuni ya teksi mtandao, lakini mambo hayaishi huko mtandaoni. Tunapenda kuwa karibu na jamii ambayo tunafanya nayo kazi zaidi. Na project hii ya Begin IT imejikita katika kuwasaidia na kuwaendeleza watoto wa shule za msingi na sekondari katika swala zima la teknolojia. Kwa hiyo kampuni inawasaidia kuwaendeleza, kugundua vipaji, watoto ambao wana interest na swala zima la teknolojia, na kuwasaidia na kuwawezesha kuweza kufika mbali, kuweza kujua interest zao na kuona kwamba inawezekana, na kuweza kutambua vipaji vyao na kuwasaidia katika kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ndo kinachoendelea leo, na ni program endelevu na itakuwa ina enroll watoto kila mwaka. Na hii sio program peke yake, tutakuwa na project zingine nyingi ambazo zinajikita katika kufanya kazi zaidi karibu na jamii ambayo tunafanya nayo kazi. Asante.
Kwanza inarahisisha usafiri kwa mtu ukitaka kwenda hapa kwa mfano hapa hadi hapo, kwa unaweza kutumia pikipiki. Kisha mwenzangu aendelee.
Haya, karibu.
Kwa upande wa pikipiki hiyo hapo, hiyo kwanza inafaidi, kama nilivyosema kwamba inasaidia katika usafiri. Cha pili inaweza kusaidia kwamba katika kipato, katika familia. Kwa mfano mtu anakodisha pikipiki kwamba nipeleke sehemu fulani kiasi fulani. Kwa mtu akifika pale anampa kiasi chake cha fedha, anakuwa ameongeza kipato. Au inaweza kusaidia kurahisisha katika kuchukua vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu unaweza ukachukua abiria na mzigo wake, kuna ukawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Pikipiki yenu haionekani kama vile inatumia mafuta ama petroli, inafanyaje kazi?
Hiyo kwa upande wa pikipiki hiyo ni inatumia mota kuendesha.
Moto wenu unafanyaje kazi? Pikipiki yenu inaweza kwenda mbele tu au na reverse inaweza, inafanyaje kazi? Hapo. Ndio, inaweza kurudi nyuma pia. Pikipiki zinaweza kurudi reverse. Ila hii ya kwenu inaweza.
Sisi inaweza.
Sawa. Kitu gani kingine inaweza kufanya? Kingine nachoweza kufanya? Inaweza ikazunguka pande zote au pande moja.
Sawa sawa. Asanteni sana. Jambo.
Jambo. Shikamoo.
Marahaba, na nyinyi tumetengeneza nini?
Huyu hapa. Bike robot. Bike robot.
Mmetumia nini? Inafanyaje kazi?
Tumetumia electricity, science, technology, engineering, arts na mathematics. Electricity tumetumia kama yani hivi vifaa vinavyoonekana, umeme unatoka katika hichi chombo, umeme unakuwepo katika hichi chombo ambao ndo yani inafanya mota ifanye kazi. Alafu katika science hiyo hiyo, tukiachana na mambo ya umeme, kuna kinetic. Kinetic yani the how it move, yani kinetic energy, yani inavyo move yenyewe. Hebu play. Kinetic energy, yani ile energy due to its motion inavyo move hapa. Hasa hii kidogo ina hitilafu. Baiskeli yetu ina hitilafu kidogo.
Kama engineer hapo.
Kwa hiyo hivi inavyo move ndo tunaita kinetic energy. Tukija upande wa technology tunaongelea kwamba direction of the gear kama tunavyoona, alafu acha, stop zima. Na tukiongelea mambo ya engineering tunaongelea the mass, the center mass of the structure of the bike, ambapo ni hapa, yani iko maeneo hapa somewhere, lakini kwa vile tumeunganisha haiwezi kuonekana ile clear, lakini ndio iko maeneo ya hapa. Tukija upande wa artist ni vile tulivyo design hii baiskeli yetu. Huu ni ubunifu, ni sanaa yetu. Na tukija upande wa mathematics ni tuna, yani hapa mathematics inahusika pindi tunapopima distance, yani the distance of the cycle moved. Hii ambayo ndio wheel, lakini sisi tunatumia kama tunasema kama ni cycle hii hapa. Sasa hii hata hii pia. Na hii baiskeli kidogo itilafu yake ya kwanza kama tulivyoona hapa na itilafu yake ya pili, yani ni kama vile haina balance, yani imekosa balance. Kwa hiyo inakuwa kidogo katika uendeshaji ina nini? Ina shida shida kidogo, japokuwa inaenda lakini sio kivyo. Kama eka moja, press namba 1.
Nafikiri kwa nini imekosa balance?
Ni kwa sababu ili balance iwepo inabidi apatikane mtu, yani aishikilie, au ipatikane kitu yani kama vile yani tuseme sijui ndo tu press, sijui ndo tuakalie, sijui kama hivyo. Tumejaribu kuweka matairi lakini kiukweli matairi nayo kidogo yani kama yamepishana pishana hivi, yani kama kuna itilafu zimetokea nyingi tu. Kwa hiyo hii ndo baiskeli yetu kama mnavyoiona.
Kwa hiyo bado kwenye design inabidi kuimprove kidogo.
Kwenye design. Yani
Ili wata improve, wakifanya design tatu wata improve.
kwa nafasi nyingine.
Bicycle lazima in real sense, in real driving, bicycle lazima mtu awe anaifanya nini? Yeye ndo awepo, yeye ndo awe anai provide the bicycle balance ili isidondoke na yeye asidondoke. Kwa hiyo ni for more them, they have to think ili wafanye nini? Wafanye.
Kitu kingine cha kuadd kwamba hii model iko ambayo haitumii hata controller, na hii inatumia pre-program controller, na umeona nyingine pale ambao tayari controller yao wanaiprogram wao wenyewe. Ni vitu vyote vinalingana. Yeah. Sema wanatoka from simple, medium to complex.
Asanteni sana, mmefanya vizuri.
Na nimeshangaa pia, nimetoa ukungu machoni. Nijifunza kutengeneza roboti za trafiki, roboti za kusaidia kuchora pale, roboti za gari za mashindano, a lot of things. Napenda kuahidi kwamba nitakuwa ambassador wa chuo hiki from now, kuanzia sasa.
Na hata nitoe tu wito kwa wanafunzi wenzangu, sio leo, hata siku nyingine tukija tena huku tusije tukaondoka watupu, tuondoke na vitu vingi. Asanteni.
Asanteni sana wanafunzi. Labda pia niongezee hapa, kuna wanafunzi ambao baada ya kufanya hivi vitu vyote siku ya leo, kuna mwanafunzi ameniambia kwa kweli sikuwa nikijua kwamba kile ninachokisoma darasani naweza kukiona katika matumizi kama haya, manake sayansi kaiona, teknolojia, hesabu kaona. Kwa hiyo kaweza kuona matumizi ya kile kitu ambacho nakifunza darasani, kumbe si tu kusoma na kupasi mitihani, lakini kumbe kina matumizi yake katika maisha ya kila siku. Haya, kwa kuendelea naomba nimkaribishe Brother Andrian hapa, mwenyeji wetu kwa ICT, aje aseme machache na yeye.
Asante sana. Habarini za mchana. Karibu sana mgeni rasmi. Hapa ni kwa ICT, ni miongoni mwa college za University of Dar es Salaam. Tunahusika zaidi na masuala ya ICT baada ya kuona serikali kuona.